Kaunti nambari 30 sasa, ambapo familia moja katika mji wa Mogotio inajihusisha na biashara ya mburukenge na kobe, jambo ambalo wakazi wanachukulia kuwa ni uchawi na laana. Hata hivyo, familia hiyo imepata faida kupitia biashara hiyo kwa kuwauza wadudu hao ughaibuni. Shirika la KWS limesifia juhudi za familia hiyo.
Safari ya Joseph Kiprono ilianza na utunzaji wa mazingira. Alipoona jinsi wakulima walivyomtendea hasara kobe waliochukulia kama wadudu wanaoharibu mazao na jamii zao, alitafuta ruhusa kutoka kwa idara ya huduma ya wanyamapori Kenya ili kuwalinda wanyama hao.
Mzee Kobe huwa na kupe nyingi, na hizo kupe zinakula, zinaenda kwa wanyama ya watu, na pia inakula maharakwe wakati wa msimu wa kupanda, wanakula maharakwe sana, na wananchi huwa wanaua hii mnyama sababu hawaoni faida yake. Akipata kwa shamba yake anakonga na chembe anaua.
Kwa zaidi ya miaka 10 alikusanya kobe zaidi ya 3,000. Hata hivyo, ni mwanawe Moses aliyetambua mnyama mwenye utata zaidi, mburukenge. Moses aliona fursa mahali ambapo wengine waliona kama tishio.
Huyu mnyama ukiona nchi za nje huko, wale watu wanapenda sana hawa wanyama. Kuna vile kama wewe venye unaweza penda mbwa, kuna vile wewe unaweza penda paka, mwingine anapenda nini. Sasa huyu akiwa mkubwa, mtu ana train mpaka ile wakati venye unaweza tembea naye town, kama venye unatembea na mbwa yako hivi, unaweza funga kamba na utembee naye hivi majestically.
Awali, jamii inayoishi karibu na wao haikuwaunga mkono, wakisema ni uchawi na laana na kuilaumu familia hiyo kama chanzo cha ukame eneo hilo.
Mwanzoni wanaweza chukua labda huyu chamani wanaita nini, wizard, mchawi ama nini, lakini kwa community yetu sababu tumekuwa na hii wanyama sana.
Shamba lao sasa lina mburukenge zaidi ya 20 waliokomaa na 80 wachanga pamoja na kobe 500. Wanyama hawa wanauzwa ndani na nje ya nchi, na kobe pia zinauzwa kama chakula kitamu nchi za bara Asia kama vile Uchina, ambapo wanaaminiwa kuwa tiba. Kobe mmoja huuzwa kwa kati ya shilingi 2500 na shilingi 3000, huku mburukenge akiwa na thamani ya shilingi 3000.
Kuuza locally si haitoki na pesa mzuri, lakini ukizi export upate permit shapata, ukizi export ko to the Asian countries, to those reptile eating countries like Hong Kong, China. So wengi wao wanafuga as pet, huwezi jua, wengine labda wanazikula because they are hiyo country wanaita reptile eating countries like na Hong Kong, Taiwan, China. Kuuza huko ndo unapata faida mzuri.
Mburukenge huonekana mharibifu kutokana na tabia yake ya kunywa maziwa ya mbuzi na kusababisha uvimbe wa matiti, lakini sasa amepata hifadhi isiyotarajiwa katika shamba la Kiprono.
Kwanza hiyo kitu ni adui kwangu sababu imeniharibia mbuzi. So hey, sijui kama nitafuga kweli, labda ni sijui nitafanya aje nifurahie hiyo kitu. Ile kenye inashangaza hiyo, mtu atufundishe mwenye anafuganga atufundishe vizuri venye alianza kuhandle.
Juhudi za familia ya Kiprono zimetajwa na shirika la KWS kama mfano bora unaochangia pakubwa uhifadhi wa wanyamapori.